Leo bana yameamka mengine. Mamake Butua Bikawe kaleta mganga eti kaibiwa hela za mchezo. Kumbe zile hela alifanyia shughuli ya mwanae na watu wanajua. Mganga alipofika pale kachimba mkwala mwingi sana, eti aliyechukua hela anampa siku 3 tu. Asiporudisha kitakachomkuta asimlaumu mtu. Baada ya pale sasa wakakutana chimbo yeye na mganga wake, na mganga akawa anataka malipo yake. Bikauye akataka kumdhulumu, kumbe majirani walikuwa wakisikia maongezi yao na wakajua moja kwa moja dili lao la kupoteza watu maboya. Noma na nusu. Karibu sana katika mwendelezo wa Sikitu. Na leo ikiwa ni katika episodi ya 4, nikukumbushe tu hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story na sisi tunakwambia this is your site. Upande wa pili sasa kwa kina Chris, dereva wake akawa anamsubiri mshikaji ili watoke. Akaja mama yake na Chris na kumuuliza kuwa anataka kwenda wapi. Mshikaji akasema safari zote anazijua bosi wake. Bi mkubwa akawa mkali sana pale na kumwambia lolote litakalomtokea mwanae mama atadili na huyo dereva. Sasa iko hivi, familia imekuwa na mashaka sana kutokana na matendo ya mtoto wao, hawakuyategemea kabisa. Sasa wakawa wanajaribu kufuatilia ili wajue chochote kile kuhusu Chris. Turudi kwa mshikaji wake na Chris, hapa namzungumzia Noah, na hapo mamake akawa kafatwa na watu wa benki, na kama sio watu wa benki basi ni watu wa mkopo, na lengo la kuja hapo wanamwambia kuwa Jumatano ijayo gari lake litapigwa mnada. Sasa iko hivi, mshikaji wakati baba yake yupo hai alikopa pesa nyingi sana, hatukuelezwa alifanyia nini hizo pesa, na inasemekana pia endapo atashindwa kulipa deni lililobakia hata nyumba yao nayo pia itapigwa mnada. So mshikaji ikabidi amtulize mama yake pale na kumwambia kuwa yeye kama yupo hai atahakikisha mama yake hatoi tena machozi. Da, inauma sana ise. Upande wa pili sasa Grace akawa anapiga story na mama yake, na mama yake akawa anamwambia kuwa siku sio nyingi ile ndoto aliyokuwa akiiota kila siku inakwenda kutimia, kwa sababu babake kashakaa na babake na Chris na kuamua kuwa Chris na Grace watavalishana pete. Hiyo taarifa ikawa nzuri sana kwa bidada Grace, na hapo akatokea shoga yake na kumuelezea hiyo taarifa. Inaonekana bidada kafurahi kweli yani. Sasa vipi kuhusu Chris? Azali afiki? Anyway, Uswazi sasa Chandimu leo akawa akamkamata Bi Kauye kwa sababu alikuwa na mdai na akawa akamuundia kamati ya kumdunda. Walimchafua kinoma noma ninavyokuambia, tena hadharani bila hata aibu. Wakati wanafanya hivyo, akatokea Chris kwa sababu naye alikuwa anapita njia hiyo hiyo. Alipoona lile tukio, ikabidi ashuke kwenye gari ili akaulize tatizo ni nini. Unaambiwa walimpiga mama watu hadi alizimia ase. Wakawa wanataka kumwagia na maji kabisa ili wazinduke. Chris alipouliza wanadai kiasi gani, jamaa akaja juu na kumwambia hata tukikwambia utamsaidia kulipa, lakini mwisho walitaja na jamaa akalipa na fidia juu, kwa sababu jamaa alikuwa akidai 150,000 lakini Chris alitoa 200,000. Baada ya pale sasa ikabidi wampakie Bi Kauye hadi hospitali. Upande wa pili akina Butua ndo analetewa taarifa kuwa bi mkubwa wao kapigwa na Chandimu hadi kazimia, ila kashawaishwa hospitali. Kaniki akatoka mkuku mkuku na kwenda kuchukua tagi na breki ya kwanza hadi kwa Chandimu. Wakamkuta mshikaji yuko busy anasherehekea, na wale wadada walipowaona kina Kaniki kila mmoja akafa na njia yake. Jamaa wakamsomesha kesi bana, kisha wakachukua zile hela zenyewe na mwisho alichomfanya hatukuoneshwa. Hospitali sasa ilikuja familia kwa ajili ya kumuona Bi Kauye. Wanafika hapo wanamkuta Chris katulia, lakini mshikaji alipoangalia vizuri akamwona tena bana bidada Sikitu. Punde akaingia daktari na kuwaambia mgonjwa wao anaendelea vizuri na muda sio mrefu ataruhusiwa kwenda nyumbani, lakini kuna gharama inabidi wazilipie, na gharama zenyewe sasa ni shilingi 400,000. Du, pesa nyingi sana ukizingatia familia yenyewe tabu tupu. Na Butua alipoingia mfukoni akatoka na jero tu, lakini Chris akabeba hilo tatizo na kumwambia dokta kuwa atalipia. Wakati katoka sasa kaenda kulipia, anarudi hakuti hata mtu mmoja odini. Yaani alipotoka tu nao wakatoka, wakapita chauani, wakaruka ukuta na kuondoka zao. Hao ndio watoto wa Uswahilini bana, wanajua kucheza na nyakati. Anyway, siku nyingine leo babake na Grace bado kidogo amgonge mtu. Asa yule dogo aliyetaka kugongwa akaja juu akitaka alipwe. Punde tu akatokea Noah na kumsaidia mzee. And mind you, huyu mshikaji ana mipango yake na familia ya kina Grace. Sasa sijui kama huu nao ni moja kati ya mpango wake au la. Upande wa pili sasa ishu ikawa kwa bidada Tatu.
Butua akaona sio sawa, ikabidi akashtaki kwa mkwe wake kwamba tabia za Tatu kazichoka, na bidada akasomewa shtaka lake pale, lakini alionekana kutokupendezwa na hicho kitendo cha mumewe kwenda kumshtakia bana. Anyway, upande wa pili kwa bidada Sikitu, wakati anatembea alihisi kama kuna mtu anamfuatilia hivi, ikabidi asogee mbele na kumzunguka ili ajue ni nani anayemfuatilia, na aliyekuwa akimfuata kwa nyuma alikuwa ni yule dereva bana. Na mind you, huyu mshikaji katumwa kwa lengo la kumfuatilia huyu bidada. Hatukuoneshwa kama alipata namba au la, ila alifanikiwa kuongea na Sikitu. Sasa kwa Noah, sasa jamaa akawa anamwambia mkewe feedback alionayo kuhusu mzee wake na Grace. Na kumbuka huyu dada ndo alikuwa akimshauri Grace kuachana na Chris. And sasa hatujajua mpango wao hasa ni upi kwa Chris na Grace. Okay, mafiksi sasa yule dereva naye kaleta mrejesho kwa Chris kuhusu bidada Sikitu, na akawa anampa maua mengi sana bidada kuwa ni dem fulani hivi katulia kinoma noma, na akasema alifanikiwa kuchukua namba kwa yule bidada. Sasa walipoipiga ile namba ikawa unreachable. Oh my God. Sasa mshikaji karudi home akaitwa na wazee wake kabla hata hajaingia ndani, na lengo la kumuita hapo ni kumwambia kuwa anahitajika kujiandaa kwa ajili ya uchumba wake yeye na Grace. Na mind you, mshikaji mapenzi yake yote hayapo kwa bidada Grace, yani kama wazazi wanamforce hivi kuwa na Grace. Upande wa pili bana, Butua akanogewa na vya kuiba, na leo akawa anatoka kwa vuvuzela, yani mpaka hapo kuna mtu kashaibiwa mume tayari. Lakini ubaya sasa, mdogo wake alikuwa akimfuatilia na akagundua kuwa Tatu anachitiwa. Upande wa pili nyumbani watu wametenga msosi wanakula, wakaingia maskari na kumchukua Kaniki. Mshikaji alipotaka kukimbilia ndani akawaiwa, aliposhushwa chini akala mtama na kufungwa pingu na kumbeba msobe msobe na kuondoka naye. Wakati huo Butua naye na mdogo wake ndo anafika, so akaona kila kitu, lakini walishuhudia tu wakati watu wanaondoka. Upande wa pili Noah alikuwa na babake na Grace, na lengo la mshikaji ni kutaka kupata nafasi ya kazi katika ofisi moja anayofanya kazi Chris, na mzee akamhakikishia uhakika wa kupata kazi, na punde akaja Grace na kuwakuta. Kitu ambacho mzee hakujua ni kwamba Grace na Noah wanafahamiana, lakini kumbuka huyu jamaa naye ana mipango yake na hii familia noma sana. Sasa yule mshikaji namzungumzia Noah alifika mpaka ofisini na akakutana na Chris, na kumbuka hawa wanafahamiana vizuri sana, na jamaa akamhakikishia uhakika wa kupata kazi, na aliporudi nyumbani akawa anapanga mipango yake na mkewe jinsi ya kuicheza hiyo game yao. Kumbe bana aliyekuwa akampeleka polisi Kaniki ni bwana mkubwa Chandimu, na hapo familia nzima ya kina Kaniki walikuja kumuomba Chandimu akamtoe Kaniki kituoni, na mshikaji akasema kama anataka akamtoe Kaniki kituoni inabidi wamlipe gharama zake zote pamoja na hela aliyoichukua Kaniki. Walipouliza ni kiasi gani, jamaa akasema kama 450,000 hivi. Wakati wao tupu walikimbia hospitali na gharama walilipiwa. Usikose katika hatua inayofuata ya hii movie inayoitwa Sikitu. Nikukumbushe tu, hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na sisi tunakwambia this is your site.